Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi na fursa hii. Bila kupoteza muda, nadhani jambo letu limeshakuwa na baraka za wenyeji wetu, wametukaribisha kwa ajili ya kuweza kuzungumza mazungumzo yaliyo mazuri ya amani kwa ajili ya kumjua Mungu. Sasa ningependa kufahamu tunatumia kwa wenyeji wetu au wageni wetu, tunatumia mfumo gani katika kujadiliana? Lakini pia tuweke muda usiwe mrefu sana. Tunaweza tukaweka dakika 15, alafu kukawa na summarize dakika 5, zikawa dakika 20. Kisha baada ya hapo kukawa na kuulizana maswali kutokana kile kilichofundishwa. Kukawa na maswali labda dakika 3 kuuliza, na yule atakayejibu apewe dakika 5 kujibu lile swali, kisha litakuja upande mwingine pia vile vile ataulizwa. Kwa hiyo tunaweza kupeana maswali mawili mawili, inategemea tutajadili mada ngapi kwa siku ya leo, ni moja, ni mbili. Kwa hiyo tukishaimaliza hiyo mada tutaangalia muda ukiruhusu tutajadili mada nyingine, usiporuhusu basi tutahairisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani tusipoteze muda, kuwepo na watunza muda ambao nadhani atakuwepo kwenye viti, lakini kusiwe na maneno ya kuudhi na kusiwe na maneno ambayo hayapo ndani ya vitabu vya Mungu. Yawepo maneno ambayo yanatoka kwenye maandiko, maana kile mtu atakachokinena kiwe kwenye maandiko, akitolee ushahidi, basi itakuwa ni vizuri na mjadala wetu utakuwa ni mzuri zaidi zaidi. Ninukuu maandiko mawili, samahani, lakini iwe kama mwongozo wetu. Katika sura ya 16 aya 125 Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameweka wazi, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha yaliyo mazuri, ujadiliane nao, si kuwatukana wao wala kuwatukania dini zao. Kwa hiyo tunawaita karibuni na mmefika. Lakini pia ukisoma 1:18 Isaya inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, japokuwa dhambi zenu nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkikataa na kuasi mtaangamizwa, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo mimi niseme sasa, mada wenyeji wetu wanaweza, wageni wetu wao ndio wachague, tuwape nafasi hiyo ya kuchagua topic tutakayo ijadili. Sijui kama utakuwa umeridhia hayo niliyosema kwanza kwa dakika hizo na muda huo. Ndivyo ilivyo.
Bora tutumie lugha tu nzuri za kibinadamu. Yaani kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu, ni mwanadamu mwenzangu. Kwa tukitumia lugha nzuri inapendeza zaidi. Na tukinukuu maandiko, maana hapa mimi nikatamani kwamba kwa tunajifunza, sio mdahalo, tunajifunza. Kwa hiyo kwenye kujifunza mtu anaweza akapata swali. Kwenye kujifunza tusifunge kwamba wapo wazungumzaji wangapi tu, wawili, upande huu mmoja na huku mmoja. Hiyo ningeiomba tungeitoa hiyo. Bora tu kama mada imewekwa vizuri hapa, atakayepata swali au kuna jambo fulani anataka aliongezee pale hivi, aruhusiwe aliongezee, maana sio mdahalo huu. Yeah. Ningependa tufanye hivyo. Mimi nilikuwa napendekeza tujaribu kwanza kumtafakari Isa na Yesu ni nani. Je, ni watu wawili au ni mtu mmoja? Nilichotaka kwanza tuangalie hapa ni utofauti wa Isa na Yesu, kwa sababu wengi tunaelewa kwamba Isa na Yesu ni kitu kimoja. Ndio maana upande wa Uislamu anakuambia Isa ni Yesu na mimi nakwambia Yesu ni Isa, lakini katika fafanuzi hizi ukiangalia unakuta kuna utofauti. Kumbe unakuta Yesu yeye kuna sifa zake ambazo zinamwelekea, lakini ukimkuta Isa naye kuna sifa zake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi tu ambacho nimesimamia kwacho sasa ni utofauti wa Isa na Yesu. Yesu ni mwingine na Isa ni mwingine.
Nadhani muda wake bado anao kwa dakika hizi zilizobaki. Ametutolea vifungu vya Qur'ani na Biblia, lakini mimi binafsi sijaelewa kasimamia wapi. Ameeleza utofauti tu, Qur'ani inasema hivi, Biblia inasema hivi. Sasa ningemuomba mwalimu atufafanulie. Ameonyesha tofauti kwamba kati ya Qur'an na Biblia ni vitu ambavyo vinasigana. Sasa yeye kama yeye mwalimu amesimamia upande gani? Amesimamia upande wa Biblia au amesimamia upande wa Qur'an?
Mwenyezi Mungu atukuzwe sana. Katika masaa haya nimesikia vizuri na kusikiliza mwalimu wa pande ya pili, na mwalimu wa kwanza alisoma aya zote hakuongeza neno lake hata moja. Lakini mkufunzi wetu ameongeza maneno mengi bila aya sana za kuthibitisha.
Na kwa mujibu huo, kupitia katika kitabu hiki alichokisoma cha Yohana sura ya 2 na ile aya ya 2, alisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa amezaliwa. Ukirudi nyuma hapo, sura ya kwanza ya Yohana Mtakatifu aya ya 18.
Sio Mathayo kweli?
Samani, ni Yohana sura ya kwanza aya ya 18.
Mathayo, sio Mathayo. Au unaona vipi?
Mathayo sura ya kwanza aya 18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariam mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ukisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja nasi. 24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipozaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Huko ndio kuzaliwa kwake Yesu. Yesu Kristo alivyozaliwa, alizaliwa na mwanamke ambaye ni Mariam, ndiyo, lakini huyu mwanamke alikuwa ni bikira na alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii mimba ikusababishwa na mwanadamu, na alikuwa ni bikira ambaye aliposwa na Yusufu. Tuelewe vizuri, maandiko matakatifu yametueleza wazi kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Yesu Kristo alizaliwa. Lakini Isa bin Mariam alizaliwa chini ya mtende. Dakika hiyo hiyo na wakati huo huo alipopokea mimba, tukisoma katika hizo aya tumekwisha kuzisoma, sina haja ya kuzirudia maelezo. Wakati Isa bin Mariam anazaliwa chini ya mtende, alisikia sauti inaomba, tikisa mtende na ule tende. Mara hiyo wakala tende, lakini mtoto pale pale alianza kuongea pia. Hii ni tofauti kubwa, tunafahamu. Tunaufahamu na akili, na Mwenyezi Mungu ametupatia kufahamu mambo. Mtoto ambaye amebebewa mimba pale pale, akazaliwa pale pale na akaanza kuongea pale pale, tena akala tende, na mtoto ambaye alizaliwa kwa uwezo wa Mungu, lakini huyu mtoto alibebewa mimba miezi ilitimia, ilikuwa ni mwezi wa 6. Lakini Biblia imenyamaza kimya, haijasema kuhusu alizaliwa tarehe ngapi na mwezi gani. Huyu mtoto alikaa tumboni kama ilivyo desturi ya watoto wote. Watoto wanakaa tumboni kwa muda kiasi gani? Majibu tunayo, ni miezi 9. Huyu mtoto alizaliwa pale pale. Samahani kidogo mpaka sijamaliza hoja yangu. Tofauti tayari ushaiona. Huyu mtoto alizaliwa hivi na huyu alizaliwa hivi. Isa bin Mariam si Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu pekee ambaye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu Isa bin Mariam, Qurani haijasema kwamba alizaliwa kwa Roho Mtakatifu. Na hata hivyo, tukirudi nyuma katika kuzaliwa kwake Yesu na sifa za Yesu tukiendelea nazo, Yesu huyu sio mtoto wa kawaida. Huyu mtoto wakati anapewa jina hapa tumesoma katika 25, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Jina la huyu mtoto linamaanisha ni Mungu pamoja nasi wanadamu. Linakuwa tofauti na Isa. Isa ni kitu kingine kabisa. Ukisema neno Yesu na ukasema neno Isa ni maneno tofauti, hata kwa alfabeti na kuziandika tayari inaleta utofauti. Huyu Mariamu aliyemzaa, majina huwa yanafanana. Huyu anaweza